Wanakambi, Bwana Yesu asifiwe. Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Inaonekana tumechoka sana. Mmechoka sana.
Bado.
Tunaanza Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Jiwe Kuu 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Ya kidogo hapo kuna uhai. Bwana Yesu awabariki sana. Niwaalike tena kwa kipindi hiki cha somo la uwakili, na aliwashukuru waimbaji wote mlioimba, mlikuwa mkimtukuza Mungu wa mbinguni. Amina. Tunabarikiwa sana kwa jumbe kadha wa kadha ambazo zinatoka mahali hapa Jiwe Kuu. Mbarikiwe sana. Na sasa niwaalike tena kwa kipindi hiki kifupi cha somo la uwakili. Baada ya hapo tutapisha kipindi kingine kiendelee. Kama ambavyo jana tuliona ya kwamba Mungu anamiliki dunia nzima na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na tukaona kwamba anamiliki mpaka na fedha, anamiliki na dhahabu, anamiliki na bahari, anamiliki pia na wanyama na vitu vyote anamiliki Mungu wa mbinguni, maana yeye ndiye chanzo cha vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana asifiwe. Na niwaalike sasa jioni ya leo tuangazie tena somo hili fupi. Baada ya hapo tutapisha kipindi kinachoingia baada ya hapo. Somo la kwanza nasema kwamba, somo la pili, zaka yangu na sadaka yangu ninampatia nani? Swali ambalo unapaswa kujiuliza jioni ya leo, nami pia nijiulize kwamba zaka yangu na sadaka yangu ninampatia nani, ikiwa simpi Mungu wa mbinguni ambaye ndiye mwasisi ama ndiye chanzo cha baraka zote, na hata uhai nilio nao ni wa kwake, na hata pumzi yangu ni ya kwake. Zaka yangu, sadaka yangu ninampatia nani? Jioni ya leo Mungu anatuuliza kila mwanamkutano kwamba zaka zetu na sadaka zetu tunampatia nani? Maana inaonekana hatumpatii Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo, baada ya kugundua kwamba unapaswa umpe nani, niombe kwa kambi hili kila mtu akarejee madhabahuni mwa Bwana akimpatia Bwana sehemu iliyo yake, kwa maana ya zaka na sadaka kikamilifu bila kipunjo. Bwana asifiwe. Sikiliza, hatupaswi kuchelewa kufahamu kuwa Mungu alitambulisha kwetu kusema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Unaipata Malaki sura ya 3 aya ya 10. Umebaki kama ni wino usiofutika utakaobaki kama ushahidi kuwa Mungu alisema. Jana Pastor Njile alisema kwamba neno la Mungu liko wazi kwetu kila wakati, hata kama nikiwa mgumu wa moyo, nikiwa ni mwasi, lakini Mungu wa mbinguni amekuwa wazi kwetu kwa njia ya neno lake, kwamba aidhuru basi, hata kama nitaamua kukila cha Bwana, nikaamua kuwa mkorofi, nikaamua kuwa mkaidi, neno la Bwana litabaki kuwa ni wino usiofutika na ni ushahidi kwamba alisema tulete vitakatifu katika nyumba zake, akisema kwamba leteni katika hazina ya Bwana ili kiwemo chakula katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Na ikiwa hatuishi hivyo, ni bado hatujamtambua ni nani tunayemtumikia. Maana tungemtambua tungempatia mwenye navyo vile ambavyo ameagiza tumpatie. Kwa sababu gani? Unavitoa si katika vya kwako, si katika vyangu, ninavitoa katika vya kwake aliyenipatia nivisimamie. Haleluya! Kwa hiyo Malaki 3:10 itabaki kuwa ni shahidi mwaminifu na ni wino usiofutika, hata kama nikiacha kutoa. Biblia iko wazi kwamba nilishaambiwa na iko wazi kwamba ninapaswa zaka yangu Na sadaka yangu nimpatie aliyeagiza kwamba nimpelekee. Haikuwahi kuwa vigumu kwa nyakati zote. Kwa Mungu aliweka bayana kuwa matoleo ama tumtolee Mungu dhabihu za shukrani za kumshukuru Mungu wa mbinguni. Mtimizie Bwana ahadi zako. Zaburi ya 50:14 aya. Haijawahi kuwa vigumu kwa watu wa Mungu kwamba somo halieleweki, kwamba hatufundishwi. Tunapaswa tumshukuru Bwana kwa matoleo yetu, kwa njia ya zaka na sadaka zetu. Nisipotoa zaka, maana yake ni kwamba ninakuwa mkaidi kwa kumtii Mungu wa mbinguni. Maana aliyeagiza si pastor wa mtaa, ni Mungu. Amesema kwamba ileteni zaka kamili ghalani mwangu. Nisipoitoa ninakuwa mkaidi kuitii sauti ya Bwana mkubwa, na nikikataa kutoa sadaka ama dhabihu, ninashindwa kutambua baraka za Bwana zilivyo nyingi kwangu, zilivyo nyingi kwako. Kwa nini wewe uingie kambi la mwaka huu? Ulishajiuliza? Wengine hawapo, hatuko nao leo, lakini eti mimi niko kambi la mwaka huu. Tambua ni baraka za Bwana ziko juu yako, ili kwamba uje tena akupalilie, akuwekee samadi, akuwekee na maji. Ukizaa itakuwa ni vyema, tusipozaa iko siku hilo shina litakatwa, maana mtunzaji wa shamba hana faida nalo. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo kwamba jitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Ushahidi huu wa kiwaraka kwetu ni ukumbusho usio na dosari kuwa Mungu alikwisha kutuambia mahali pa kuipeleka zaka na sadaka, na kuwa ni yetu tu, yeye peke yake ndiye anaye stahili kuelewa hivyo, kwamba Mungu amesema kwamba tuipeleke zaka mahali fulani. Hajasema zaka na sadaka nimpatie yatima, zaka na sadaka nimpatie ombaomba, zaka na sadaka nimpatie mjane, zaka na sadaka nimpatie mgane, zaka na sadaka nimpatie muhitaji, zaka na sadaka nimpatie mchungaji wa mtaa. Hapana, zaka na sadaka nimpatie mwinjilisti, zaka na sadaka nimpatie mhubiri. Hapana, amesema ulete vitakatifu katika nyumba yangu na kitakuwemo chakula tele. Bwana asifiwe. Ikiwa sifanyi hivyo, ninapinga uchaguzi wa Mungu, ninapinga ushauri wa Mungu, ninapinga maelekezo ya Mungu kwamba ninapaswa nimpatie yeye. Na ikiwa ninatafuna katika nyumba yangu, mimi na familia yangu na watoto wangu, ina maana wewe umekuwa ni Mungu wa kutafuna vitakatifu vya Mungu. Mahali popote katika maandiko, kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, hakuna mahali ambapo Mungu wa mbinguni alivishusha viwango vya utakatifu vyake vikahamia kwa binadamu aliyefinyangwa kwa mavumbi ya ardhi atumie vile vya Bwana. Yaani nikamwambia kwamba ukitafuna hivyo kiukweli utakuwa unatafuta kufa. Nikasema sio kufa kimwili, tukazikana mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Nikasema unatafuta kifo cha kiroho. Ni afadhali leo nikafa kifo cha kimwili na nikazikwa, lakini kiroho nikawa hai hata ile asubuhi njema. Bwana asifiwe. Kumbuka kuwa zaka na sadaka haipelekwi kwa mtu kama vile ibada haiwezi kupelekwa kwa mhubiri. Kupeleka zaka na sadaka ni kwenda ibadani hasa. Yaani zaka na sadaka haipelekwi popote, kama jinsi ambavyo ibada haimwelekei mhubiri. Ibada haipaswi mtu fulani ainuliwe. Pastor Ajili amesema kwamba nisiseme njoo utuombee. Bwana asifiwe. Kwamba njoo uombe ama umuombe Mungu wa mbinguni. Niongezee kwamba hata waimbaji wanapoimba, wale wasimamizi wa kwaya, hatusemi kwaya mje mtuimbie. Hauwezi ukaimbiwa maana wewe hujawa Mungu. Sema kwaya njooni tumtukuze Mungu wa mbinguni. Amina. Sio kwaya ituimbie, itumbuize. Nyimbo za kwaya ni ujumbe. Wanahubiri kwa njia ya uimbaji ya sauti ambazo zimepangika sawa sawa. Kuna soprano, kuna alto, kuna tena na bass. Mwisho wa siku unapata kwaya ya sauti nne zenye mpangilio. Hivyo kwaya haiji kutumbuiza wala kutuimbia, inamuimbia Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Hivyo ikiwa Mkristo mwenzangu na mshiriki mwenzangu wa mtaa huu wa Jiwe Kuu, ikiwa nitanyima vile vya Bwana, nitakuwa natafuta kufa, na kwa hakika nitakufa pole pole, japo kwa hakika zaidi. Kurudisha zaka na sadaka ni kitendo kinachofanya ibada iwe ibada ya kweli kwa Mungu kutoka kwa mwanadamu. Yeye akasema kwamba hauwezi kuja kanisani kuabudu ili ibada ikamilike. Hata leo asubuhi Pastor Barnabas amesema kwamba ibada ikamilike kuna matoleo. Bwana asifiwe. Na utamtambua mshiriki mzuri na muumini mzuri kanisani katika utoaji wake.